Hii bandari ni rasilimali ya watu wa pwani, na si rasilimali ya watu wa pwani kupewa na mtu mwingine, rasilimali ya watu wa pwani kupewa na Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu alichagua watu wa pwani wawe na bahari. Kwa hivyo kuiondoa, kuipeleka Naivasha kwanza ni jambo ambalo ni kupinga matakwa ya Mwenyezi Mungu. Pili, bandari ile ilianza kitambo sana, miaka ya 50. Na wale watu ambao walifanya kazi kwa hiyo bandari wengi wameshakufa, na leo wangeweza kufufuka, wangeona ajabu kwamba bandari na kazi za kibandari zinapelekwa huko Naivasha. Kuondoa bandari hapo pwani kuna matokeo mengi mabaya sana, kwa sababu watu wanakosa ajira, na si siri kwamba watu wa pwani wanakosa ajira sana, na walikuwa wametegemea ile bandari kwa kuweza kuwapa chakula cha kila siku.
Kiongozi akiwa amechaguliwa, amechaguliwa awe ngao ya kulinda jamii yake. Kiongozi akichaguliwa, yeye ndiye asimame mbele kujua maslahi ya watu wake ni maslahi gani, uchumi wa watu wake ni uchumi wa aina gani, na ni vipi anaweza kuulinda na kuendeleza. Na sasa hivi kuna ubepari mwingine ambao unatokea wa kufanya mambo kwa kutaka kuchukua hiyo bandari kuihamisha kwenda mahali kwengine. Sasa hiyo bandari na shughuli zake zote zimeweza kufanya mji wa Mombasa kuwa mji wa Mombasa vile ambavyo unajulikana. Uchukuzi wa hizo makontena ambazo utatoka Kilindini utapitia na SGR kwenda huko, inaua uchumi kwa wakazi wa pwani na wakazi ambao wako maeneo yale ambayo Nairobi Mombasa Highway inapitia.